Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja hii leo alizuru mjini Gariseni, kaunti ya Tana River katika ziara ya kuboresha usalama. Akizungumza na wanahabari, Jenerali Kanja alidai kuwa serikali ya kitaifa imepanga kupeleka maafisa wa hifadhi ya polisi ya kitaifa NRP katika kaunti ya Tana River ili kusaidia kurejesha amani na kupambana na uhalifu na kuhakikishia jamii utulivu.
Maneno ya NPR nilikuwa nimeulizia, nikasikia recruitment imeendelea, majina zimeshaletwa kule Nairobi, na ile kitu tumebakisha sasa ni training ya hiyo watu, si kweli? Mimi nikirudi Nairobi, mimi naenda napeana pesa ya training ya hawa. Alafu so tuna train wao mara moja. Wakati ile watagraduate, mimi nitakuja hapa, wakati wana graduate hapa ndio wafaulu na wafuzu, si ni kweli?
Wakati huo huo, Seneta Danson Mungatana alirai tume ya kuajiri polisi NPS kutoa nafasi za ajira kwa njia sawa katika magatuzi yote ya Tana River, kwani ni hatua muhimu katika kupunguza upendeleo na kuhakikishia uwakilishi wa kila jamii katika masuala ya usalama.
Lakini kaunti yetu ya Tana River ikija mambo ya recruitment ya polisi, hapa imesemwa na nitaregelea, tunataka sana sana ya kwamba hii recruitment ambayo ilifanywa juzi ya prisons iliruka county zingine, iliruka sub county ambazo zimeandikwa hapa Tana River zingine, and we were not happy about that. So kwa sababu wewe ni mkubwa ya police and you are going to have a recruitment ya police, tunaomba sub county ya Tana Delta nafasi zake ziwe hapo, sub county ya Tarasa nafasi zake ziwe hapo, sub county ya Kokane nafasi zake ziwe hapo, ama namna gani?
Nikiripotia runinga ya Al-Haajar Mombasa, mimi ni Abdurrahman Thoya.